Nafahamu kwamba Tanzania ni nchi ambayo imekuwa ikijipambanua kwa namna mbalimbali kufikia hatima ya kuwa na uwiano wa asilimia 50 kwa 50 katika shughuli mbalimbali. Hivyo katika masuala ya kifedha pia tuna lengo la kufikia uwiano wa asilimia 50 kwa 50 kati ya huduma zinazofikiwa au zinazotumiwa kwa wanawake na wanaume ifikapo mwaka 2033. Sasa mwaka 2023 tulifanya utafiti ambao maarufu kama Finscope, yani utafiti unaonesha huduma za walaji namna zinavyowafikia au zinavyotumika katika kuwafikia wadau. Na kutokana na zile huduma ilionekana kuna makundi matano ambayo yalionekana kama hayajafikiwa vizuri, lakini kati ya makundi bado ukiyachambua hata ndani ya makundi utakuta kuna mgawanyiko wa kundi la wanawake na wanaume. Kwa hiyo ukiunganisha sasa utakuta kwenye kundi la wanawake ilionekana bado hawajafikiwa sana na huduma za kifedha nchini. Kwa mikakati mbalimbali inayofanyika kwa serikali na taasisi nyingine ni kuwezesha kwamba huduma za kifedha au huduma rasmi za kifedha zinawajumuisha watu wote, kwa maana ya kuwafikia watu wote na hasa kundi la wanawake ambao bado limesahaulika. Kwa mkutano wa leo utakuwa ni katika kujadili fursa zilizopo na namna tunavyoweza tukatumia fursa hizo kutatua changamoto zitakazoondoa tofauti kati ya wanawake na wanaume katika upatikanaji wa huduma za kifedha nchini. Tunapokutana sisi kama wadau, lengo ni kuendelea kusimamia misingi thabiti, kuweka mitazamo ya utekelezaji wa afua zile interventions zilizopo kwenye kila eneo na kuhakikisha kwamba tunapotekeleza yote hayo tunaendelea kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi kwa kadri itakavyowezekana.
Tunaendelea kuchukua hatua kadhaa za makusudi kabisa ili kuwafikia wanawake wengi zaidi na kuzifikia biashara zinazoongozwa na wanawake. Maendeleo ya biashara zinazomilikiwa ama kuongozwa na wanawake yatakuwa na faida mtambuka kwenye uchumi kwa ujumla na kwenye jamii kwa ujumla, lakini kwetu sisi kama mabenki, hiyo ni biashara na hiyo ni kuongeza wigo ama idadi ya wateja wetu. Kwa hiyo kuna nia ya dhati kutoka kwenye mabenki ya kuhakikisha kwamba ujumuishi kwa wanawake unaongezeka. Na katika kikao cha leo mabenki yako hapa kwa ajili ya kuzungumzia hatua hizi mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa na mabenki.
This is very important for us, both globally, but also here in Tanzania. We've been active here for a number of years, working with different financial institutions to be able to expand financing and credit to MSMEs that are owned by women. And those efforts have been very successful. And we've also been very much engaged in trying to bridge the gap in terms of women in leadership, whether on boards or also at leadership team meetings.
We're delighted to be working with both IFC and the African Development Bank to collaborate with the Bank of Tanzania and the other key stakeholders in the We Finance Code. The We Finance Code aims to bring together financial institutions across the country to make commitments to do more to finance women entrepreneurs. We know that it's important for financial institutions to understand the business case to support women entrepreneurs and who have leaders who can articulate why they should be doing more to finance women entrepreneurs. We also know that many financial institutions lack data on how much financing is going to women entrepreneurs, and that hinders them from being able to develop new products and new services that can better reach women entrepreneurs. So the We Finance Code has a significant Focus on improving data at the financial institution level and using that data at the financial institution level and also at the regulatory level to identify exactly where the gaps are and how best to direct new funding and capital to fill those gaps. And finally, the commitments that are made under the We Finance Code include commitments to actions that may include new financing lines, new products and services, capacity building for women entrepreneurs to help them become ready to get access to finance. We know that there's a very, very deep commitment on the part of Bank of Tanzania, and we're very excited to be partnering here. And our coalition also, including global partners like the Gates Foundation and others, are very eager to also help make sure that the skill sets and the technical assistance and resources are available to really complete the job of closing financing gaps for women entrepreneurs in Tanzania.